Mbunge wa eneo bunge la Kabuchai Majimbo Simiyu Kalasinga akiambatana na kamati nzima ya bunge la kitaifa Regional Development Program ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo mbunge wa Maragua Mary Wamaua Waithira, wakisema kuwa uzinduzi wa maji hayo katika shule hiyo ya upili ya wasichana ya Nalondo ni ishara tosha kuwa maji ni uhai.
Tumekuja kwa sababu ya hii project ambao hii shule ilikuwa na shida na mheshimiwa wenu akateta, pesa ikawekwa kupitia kwa Lake Basin Authority ndio hii shule ipate maji. Na si shule peke yake, unajua kitu mzuri ikipatikana inasaidia mpaka yule ambaye ako hapo karibu. Kwa hivyo ndio unasikia akisema maneno ya kanisa, na pia kutawekwa water point, ndio community wale wanakaa karibu na shule, si bado ndio wenye shule, ndio wenye watoto, na wao waweze kuchota hiyo maji, ndio tumalizane na maneno ya kiu na mahitaji ingine ya ng'ombe na usafi wote in general.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo ya upili ya wasichana ya Nalondo Isabella Rama hakuficha kuonyesha furaha yake kwa kupokea kamati nzima kwa uzinduzi wa maji katika shule hiyo, jambo ambalo limewatatiza kwa muda.
I lack words to say today because I'm extremely happy. This is a day we never imagined could ever happen. We have wished so much for water because the population has jumped to 1,200, and relying on another person to give us that water has been stressful, even on the boys that we ask to give us that water. But even though I have a few words to say, Mheshimiwa, we would never thank you much enough. We just can't say thank you enough.
Viongozi hao akiwemo mbunge Majimbo Kalasinga wamesema kuwa wanafunzi hawa wa kike wanahitaji maji kwa wingi ili ipate kuwasaidia hata kuimarisha matokeo bora katika shule hiyo, kwa kuwa elimu tu ndiyo itakayosawazisha mtoto maskini na tajiri.
When we build schools like this and equip our girls and our other schools to equip our boys with education, use that education for good things. Use your good English to write good application letters. Don't use your very good English to abuse leaders in this country.
Na ndio serikali iweke hiyo pesa kupitia kwa Lake Basin, na ndio hii shule ya Nalondo ya wasichana ipate maji. Unajua wasichana hawezi kuwa wasafi venye inatakikana pamoja na wamama kama hakuna maji ya kutosha. Kitu ya maana unaweza peana isipokuwa kupea mtoto masomo. Masomo itapigana na ujinga na masomo itapigana na ulevi wa pombe zile baya, kunywa kwa dawa za kulevya ambazo mwishowe hutupatia boma ambazo hazina kesho yake.
Walioandamana na viongozi hao ni pamoja na mbunge Shakir Shabir, Hari Kombe, Paul Abor, Kazungu Tungule na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Lake Basin Development Authority.
Uki-empower msichana, umeempower a whole community. Na vile nimesikia hii shule ya wasichana na wanafanya vizuri sana, na imani kabisa kuwa huu mradi utazidi kuwapatia mazingira mazuri ya kusoma ili waweze kuendelea kufanya vizuri zaidi.
This project will not only serve the school, but we also expect to extend the extension to the community. So generally, we hope that we are looking at a population of around 3,000 to 4,000 households that will benefit from this project.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma.